Karibu studio. Naomba sasa twende tumkaribishe Mr. Right namba 1. Hii ni Mr. Right show yako season namba 6. Karibu Mr. Right.
Aha. Yes. Ah.
Mr. Right.
Hello, hello, Mrs. Right.
Wow.
Hello, hello, Mr. Right. You'll be number one in my life. Nikatwe miguu, nikatwe mikono, bila wewe siwezi.
Go.
Kumekucha.
DJ Bafi. Mr. Right. Usijibane bane.
Jamani.
Zunguka.
Zunguka.
Unaruhusiwa kuangalia hata nyuma ya podium.
Ni kweli, ni kweli. Jiachie.
Peter.
Pata 360 view.
Jiachie. Twende DJ eh.
Mimi nilichokiona kwa huyu mkaka ni gentleman jamani.
Yes.
Cheki.
Umejuaje?
Jamani, mkono mmoja mfukoni. Mama.
Oh.
Sasa Mr. Right, ni wakati wako wa kupita podium moja mpaka nyingine.
Eh. Eh.
Uangalie, uchague golden girl wako.
Naam.
Vipi? Umepata?
Umeona?
Umepata au umechanganyikiwa zaidi?
Hatutaki lawama.
Ndio.
Pita utazame vizuri tena. Leo ni siku yako.
Of course nimepita.
Afu mnajua
Nimeona. Nimeona.
Umeona?
umeona.
Warembo.
Umeridhika
Nimeridhika kweli.
kwa kuona.
Kwa kuona.
Safi.
Sawa.
Unajua uzuri wa hapa tofauti na barabarani huko. Kina kaka barabarani mkiwa mnapita, mnawatazama tazama kwa kuchungulia chungulia kina dada. Yaani hapa unatazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Juliana anacheka. Umetazama vizuri? Haya.
Nimetazama.
Haya basi nenda moja kwa moja kwa DJ au Mungu unataka aje kununua wewe?
Mwambie DJ, unaweza ukaniambia.
Okay. Nenda kwa DJ umwambie golden girl wako ni nani.
Sema
Mtazamaji, golden girl wake anaweza akawa Nia, anaweza akawa Nadia, anaweza akawa Naima, hata Shani au mwingine yoyote yule.
kabisa. Haya.
Kwa hiyo Mr.
Atatu.
Right, nikuulize kwa akili zako timamu bila kulazimishwa na mtu, umeshachagua mtu na
Bila kushurutishwa.
Nimechagua bosi.
uhakika?
Na DJ umemwambia.
Basi Maimartha endelea.
Kwa nini ziwe akili zake timamu? Hebu fafanua hapo.
Asije kuwa ameshurutishwa, asije kuwa yuko kwenye shinikizo.
Hauko under pressure.
Jamani,
Au kuwa under pressure. Amechagua. Tunajihakikishia tu. Tunajihakikishia, endelea naye.
mnajihakikishia.
Si ndio?
Kachagua yuko sawa.
Ila nikimwangalia, jamani, mkaka mzuri, mkaka handsome, eti jamani mnasemaje?
Hiyo.
Nani?
Mzuri.
Ayo, sisi hatuwezi kujibu hilo swali.
Hiyo. Labda waulize wadada.
Kanda wake mwenyewe.
Kaulize wa dada.
Sema huyu labda kumsifia ni kumwambia tu we jamaa shati kali.
Naima anataka kuzungumza.
Mimi naomba nimsifie kidogo.
Eh?
Upo smart.
Asante.
Sijajua mambo mengine huko mbele, lakini kimuonekano.
Asante sana.
Safi.
Naima amesema na moyo wake, bora Naima, bora.
Aha.
Naima ni kama anaona future. Haya.
Hapo Naima amependa tu mboga bado maua.
Ni kweli.
Alafu unajua wakaka wanaolegezaga vimikanda hivi kidogo kama yeye, wakutekea au
So
asubuhi anakuuliza umeamka baby,
Aha.
mi
mchana anakuuliza umekula, Usna shida nini?
Aha. Jidanganye.
Samahani Usna, unasemaje? Sio kweli.
Sasa mimi nafikiri twende kwenye hatua inayofuata hapo turudi.
Asante. Wacha sasa twende kwenye first reaction.
sahi.
Tujue ma Miss Right wetu wana kipi ambacho wamekiona kutoka kwa Mr.
Huyu like huyu tu
Right. 1, 2, 3.
Eh?
mtume.
Ah ah. Ah ah.
Mtume.
Naima amemuelewa
Yaani
Ah ah.
Mr.
wamezima taa mpaka nikajua ni umeme umekatika.
Right.
He.
Ah ah.
Haki ya Mungu.
Subiri kwanza.
Kwani
Wote hawajamuelewa.
Labda tu
Kasolo Naima tu.
Naima.
Naima, huyu tutarudi naye, tutarudi baadaye.
Naima,
Huyu ni special case.
Kabisa.
Sasa labda tumuulize Diana. Kwani huyu kaka ana kasoro gani?
Diana yule.
Eti jamani.
Kiukweli kwa ninavyomtazama hana kasoro yoyote kiukweli. Ila I think ni moyo.
Moyo umemkataa.
Moyo tu umemkataa.
Wanasemaga sema na moyo wako.
Sema na moyo wako.
Of course.
Jamani, watoto wadogo kabisa, Husna, Asia, Tamu, Nelea, mnamkataa bonge la bwana huyu kweli? Nyinyi wa kumzimia taa, Miss Nelea.
Hebu niulize Asia, wewe mbona umezima?
Asia.
Moyo.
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 Hauna moyo?
Asia moyo naye.
Moyo wa Mbosso.
Haya, labda tumuulize sasa, Naima, we moyo wako umependa nini?
Kuna vitu ukiviona unajua kwamba hivi ni vitu vyangu, lakini sitaki kuzungumza sana, ngoja tusikilize ya mbele.
Ngoja, wewe vitu vyako ni vipi?
Mimi napenda mwanaume aliye smart.
Usimzungumzie yeye.
Yuko smart.
Sawa. Kwa sababu usmart wa kwanza huwa unaanzia kwenye akili. Alafu ukishatoka kwenye akili unakuja kwenye muonekano. Kwa hiyo kama hautakuwa smart kwenye akili, hata muonekano wako hautakuwa smart.
Kwa muonekano wa nje tayari.
Okay.
Tusubiria akili sasa.
Kwa hiyo hapo unasema umejudge book by its cover.
By its cover.
No worries. Haya.
Mimi namsogelea Nelea. Nelea, imekuwaje ulivyo glow? Nataka kufanana na huyo kaka Abdul.
Kwanza mweupe kama wewe.
Kwani umemzimia taa?
Na wamematch rangi za nguo.
Nguo.
The guy is nice, lakini nataka kusikiza historia yake kwanza.
Okay, Nelea ni wa kwamba let's spend some time then I will give you your answer.
Haya, Tamu na wewe.
Yeah.
Tamu, unasemaje?
Kijana ni mzuri, lakini rangi. Sipendi mwanaume mweupe.
Unataka wanaume weusi?
Anapenda weusi T.
Kama Munga.
Ah, we, huyo mweupe.
Kama Munga.
Mweusi T. Haya, Tamu amekataa kabisa kuwa Tamu ya Mr. Right.
Watoto.
Au uoni kama mwanaume mweupe anaweza kusaidia watoto wako nao wakapendeza?
Eti.
Mimi ninatosha. Hujaniangalia vizuri?
Ah, basi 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 basi.
Basi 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 basi. Basi.
Jamani wadogo zangu, wanaume wanatafutwa hawa.
Kaka labda
Jamani, unasemaje?
Sema huyu kuna mweusi
Wewe sawa, wewe ni mweusi na huna hela, kwa hiyo tulia.
na una hela ndo shida. Angalau we tulia.
Tulia. Tulia.
Mr.
Haya.
Right, naomba tukukaribishe hapa ili tuweze kufahamu profile yako. Unaitwa nani? Unatokea wapi? Jamani, huyu baba amenikosha mimi.
Ndio.
Alafu viatu unajua yani kama wale vya wale wanaume wenye
Maimartha.
Maimartha.
hela.
Maimartha.
Maimartha.
Mwachie Naima.
Mwache. Mwachie Naima.
Mimi nawaambia wao, yani mimi nawasemea. Ngoja kwanza kaka, mfanye hivi kidogo.
Mbona tumekaa?
Ay, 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 ay.
Mbona tumekaa na yeye muda wote hatujafanya hivi sisi?
Hajatufanyisha hivi.
Nyie mtafanya.
Haya.
Nia, unafeli wapi? Chuma hiki. Sasa sikilizeni profile yake.
Naitwa Abdul Kadir Mohamed Ibrahim. Na mimi pia ni mjasiriamali ambaye nahusika na masuala ya kusafirisha mazao. Natoa mkoani mazao ya nafaka. Yes, natoa mkoa yote ambao kama kipindi hiki tupo kwenye mazao ya dengu na mbaazi.
Wow.
Kwa mimi huwa nasafirisha kutoka Dar, kutoka Dodoma na mikoa mingine ambayo inazalisha hayo mazao kuleta Dar es Salaam.
Okay.
Yes, tofauti na iko pia.
Okay.
So Mungu amenijalia kidogo na kaduka kangu Kariakoo pale kana niongezea kidogo kipato
We.
Wewe uko vizuri basi.
ya phone and accessories. Yes.
Unajua Kariakoo sio kaduka kaka.
Yes.
Wewe una uwekezaji wako Kariakoo. Hongera sana.
Ni duka, yes, moja.
Kwa hiyo unataka kusema ukiondoka hapa na mdada wa watu, njaa kwako sio issue.
Hapana, kwa sababu napenda mwanamke wangu afurahi, asipate shida.
Kwa sababu kama msiponunua chakula mnakula mtaji.
Hatuwezi kumaliza mtaji.
Mmesikia Abdullah anasema anapenda mwanamke wake apate raha. Una umri gani Abdul?
Mimi na miaka 30.
We. Jamani, kijana mwenzenu mmemuona? Yaani huyo hata usiku anafukuza mwizi.
Ndio.
Jamani.
Labda Maimaka, naweza nikauliza, wewe unapenda mwanamke wa namna gani?
Cha kwanza, mwanamke mimi ambaye nampenda. Unajua mimi nina wivu
Wewe una wivu.
Wewe una wivu.
Sana.
Sana.
Zaidi ya sana.
Yaani kwenye kurate, no,
Wewe una wivu sana zaidi ya sana.
Yes.
kwenye kurate kwenye 100 uko asilimia ngapi ya wivu?
99.
Wewe una wivu.
Kwa sababu napenda mwanamke wangu atakaponikubalia, endapo nikafanikiwa kumpata yule mwanamke ambaye nimemchagua mimi na nikapeleka jina kwa DJ.
Wewe tukuite wivu.
Akinikubalia, nitamweka ndani atulie.
Wow.
Asifanye kitu chochote.
Wow.
Nitakuwa kwa ajili yake. Mimi nitatafuta kila kitu.
Kazi yake? We.
Asitaki afanye kazi.
Ni kweli.
Afanye kazi.
Hapana, sitaki.
We, akae ndani tu.
Akae ndani.
Kazi ni moja, we na yeye.
Akae ndani.
Of course.
Na
Mambo mengine utake ajishughulishe nayo.
Kwa hiyo Bwana Abdul, Bwana Abdul, kwa hata sokoni asiende.
Hapana. Taenda mwenyewe.
sokoni anaenda huyu akiuza
Vitu atapata.
Utaenda wewe.
nafaka.
Hata inapobidi nikiwa na nafasi nitaenda.
Kwa sababu sokoni sio mchongo kwa Abdu, akienda kuuza nafaka anakuja na vitu huko huko sokoni.
Dini inaruhusu. Yes, yeah.
Jamani, mnasikia?
Uko vizuri sana.
Mnasikia, mmeona jamani, unakuwa unakaa ndani tu.
Mwanamke unawekwa.
Unasema ngoja. Nani unasikia hawa unasemaje?
Hafai. Hafai.
Kwa nini?
Kwa sababu gani unajua? Kuna kesho eh? Kwa mwanaume lazima na wewe akutengenezee mazingira ya kesho yako.
Ndio.
Unavomtegemea yeye, unakaa ndani sawa, anakupa kila kitu. Siku mkiachana, mwanamke unaenda kuanza moja, afu yeye tayari umemsogeza. Hafai mwanaume.
Sasa si mkiachana mnagawana
Asema sasa alafu
Upande wangu
mali.
kwanza wewe si unakuwa tu umekaa ndani umemsogeza wapi?
hapana, kwa kipindi hiki hapana.
Hawa hafai kwako wewe, lakini kwa wenzako wa anafaa.
Sawa, ndio maana nikasema kiupande wangu mimi hapana.
Wacha tuone kwenye reaction. Wacha tuende kwenye reaction. 3, 2, 1.
Kaka, tumaini lako pekee limezima.
Naima naye kazima. Tuanze na huyu Naima. Si ndio kwa amewasha? Maana Naima alisema kwa muonekano sawa.
Kampenda.
Imekuwaje?
Ameni disappoint sana.
Kamdisappoint kwenye nini?
Mama.
Kwa sababu kwa dunia sasa hivi tunayoishi na tunaimbiwa sana watoto wa kike tusiwe tegemezi. Tunafundishwa watoto wa kike kujituma ili tusaidiane katika majukumu. Ni kweli hatusaidiani katika 50-50, lakini tunaweza tukasaidiana katika 20%.
Uko sahihi.
Yeye aka participate katika 80%, wewe ukashiriki hiyo 20 iliyobaki. Anapokufungia ndani means kwamba yani wewe, alafu mwanaume akikufungia ndani ni mbaya sana kwa sababu ukishakuwa tegemezi utateseka.
Kwa nini?
Hata kuwe na mapenzi kiasi gani.
Ngoja, si unaletewa kila kitu ndani, chakula, pesa.
Acheni kuzoea maisha jamani.
Umesema utakuwa unampa na mshahara
Kisolo.
Kila kitu atapata.
mwisho wa mwezi, unampa.
Ndio.
Chochote atakachohitaji.
Umesikia Naima? Atakuwa anakulipa. Umekaa tu.
Unajua aina ya wanaume ambao hawataki ufanye kila kitu. Aina ya wanaume ambao hawataki ufanye kazi.
Ya aina ya ule.
Anataka uwe chini yake.
Of course.
Yeah.
Sasa Kisolo.
Alafu
Sasa kwani wewe unataka uwe sawa na mwanaume?
Hakuna usawa. Na ndio maana hata tukaambiwa wanawake tuwaheshimu wanaume zetu.
Wanaume nyie mwaheshimu.
Wanaume watupende, alafu sisi wanawake tuwaheshimu.
Waheshimu.
Lakini sio kwamba watutawale sana. No, hata vitabu vya dini vinazungumza kwamba tuwatii.
Ndio.
Lakini kwenye utii sio kila kitu kukitii.
Ngoja. Sasa mimi
Subirini kwanza, subirini kwanza. Wewe ushawahi kuwa na mpenzi?
Yeah.
Kwa hiyo ulikuwa unataka ulingane naye, asikupande kichwani.
Sio kulingana, na ndio maana kukawa kuna 100%. Katika ile 100% kuna asilimia kama 80 ambayo anakuwa nayo mwanaume. Alafu ile 20 unabaki nayo.
Sasa
Katika hali ya kawaida mwanamke kukaa ndani bila kufanya kazi yoyote inakuwa mtihani kwa mazingira tulionayo. Lakini kama umepata bonge la bwana kama Abdul, anakwambia anakupa kila kitu. Kazi utakuwa nayo, kazi yenyewe si mnaijua.
Ndio.
Lakini mambo ya kutoka nje, kuzuru, au Abdul unasemaje?
Ni kweli.
Kwanza ulikuwa unamaanisha akae ndani Ndani tu asifanye kazi au anaweza kutoka tu kwenda dukani na kurudi?
Nina sababu za kusema hivyo. Cha kwanza, kama nilivyoweza kuzungumza, nimesema nina wivu.
Sawa.
Mwanamke akipendezeshwa, akapendeza akatoka nje, lazima atakutana na mitihani.
na alivyo msafi,
Yes. Pindi atakapokutana nao akashawishika akafanya hiko kitu, bado hajanisaliti.
Umesalitiwa.
Mimi nikiona hata message kwa mpenzi wangu, roho inaniuma. Akikaa ndani hatopata hizo shida. Sitateseka, hatoteseka na mimi.
Na wewe unapoenda
Damai, naomba nimsaidie kujibu nani Naima.
Diana, zungumza.
Mwanamke unaweza ukampa kila kitu, huwezi kumfunga asichiti. Anaweza akakuchiti hata akiwa ndani.
Diana.
Diana.
Jamani Diana.
Ngoja kwanza. Diana, tembea kidogo hadi hapa.
Ndio. Kaka, angalia mtu anayekushauri ni mtu anajiweza kabisa.
Wewe.
D.
Anaitwa Diana, anakuambia mwanamke hata umtunze vipi
akiamua lake limepita.
Okay. Ameongea the way jinsi alivyo. Ukimwangalia sidhani kwa mavazi yake anaweza kunifaa mimi. Mwanamke ninayemhitaji ambaye anajistiri kuanzia juu.
Yaani yuko ndani na anajistiri.
Yes, amejistiri kuanzia juu mpaka chini.
Na yuko ndani.
Na yuko ndani.
I mean, namaanisha kwamba mwanamke ninayemhitaji ni mwanamke ambaye anajistiri. Lakini yeye hajajistiri. Ukimuona kwa kauli ambazo aziongea na yeye jinsi alivyo, inawezekana akawa anafanya, lakini simaanishi hivi. Kwa nini yuko hapa? Kwa sababu kama upo hapa inamaanisha kwamba upo single na unahitaji kumpata mwanamke mmoja ambaye ni sahihi. I mean anatafuta mwanaume mmoja ambaye yupo sahihi.
Ndio.
Akimpata si ndo atakuwa naye huyo huyo.
Ndio.
Haijalishi ana kipato gani.
Ndio.
Sasa ni kwa nini achiti wakati ana mpenzi mmoja?
Mr. Right. Mr. Right. Unadhani kujistiri ndo mwanamke anakuwa na tabia njema?
Kumekucha.
It's not true. Ni sio kweli. Sio kweli. Muonekano wa mtu sio tabia ya mtu.
Wewe.
Lakini unashawishi. Mwanamke aliyejistiri anaweza akapita mbele ya wanaume wasimtamani. Lakini mwanamke ambaye amevaa nusu uchi akipita mbele ya wanaume lazima wamtamani na kuweka vishawishi.
Asante, asante. Jamani, msikilizeni Abduli ana pointi. Usna, unasemaje kwa upande wako? Ndio uwekwe ndani.
Utulie.
Na mengineyo utulie.
Na ukiwekwa ndani ujistiri.
Joto lije nitakupepea.
We bafi we.
Kwa upande wangu yuko sahihi, lakini kwa mimi hapana.
Kwa nini hapana?
Anaonekana anaongea sana.
Au unataka bubu?
Eti.
Okay.
Wewe unataka ambaye anaongea?
Huyu hataki kuongea sana.
Ndani hufanyi kazi. Zile pesa zake unazozitumia. Usije ukateleza ukakosea kidogo tu.
Anaweza kukuchamba huyu.
Alafu ana wivu na hela zake pia huyu.
Hem nanili, hem Usna, hem wewe toka hivi aone kama umejistiri. Usije kuwa unaongea kumbe hujajistiri. Hem njoo hivi kidogo.
Jamani Usna.
Usna njoo hivi kidogo. Tuulize.
Usna ana aibu jamani.
Ana haiba ya kike.
Usna. Ndio.
Angalia Mr. Right, mwangalie.
Ndio.
Haya, rudi mwana.
Kaka muangalie tu, unaweza kubadilisha mawazo. Kujistiri sio figure out sana.
Hapo vipi?
Liwalo na liwe.
Naam.
Hello, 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 Mr. Right. Hello, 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 Mrs. Right.
Hello, Mr. Right, Season 6.